Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo ndiyo asili yake. Wow, kama unaamini hivyo mpigie Mungu makofi sana, shangilie sana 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 sana. Yes, bado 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 hatujaona. Amina, amina sana. Yes, Jubilei Arusha, imani na umoja vitawale. Mpe tano mwenzako, mwambie imani na umoja vitawale. Mwambie imani na umoja vitawale. Ndio Jubilei Arusha hiyo. Amina. Yes. Sasa kabla hatujazama kwenye neno la Mungu kwa ufupi kabisa, tutajiuliza kwa nini Jubilei tusherekee miaka 60 ya Jubilei Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Maana watu wengi wamezoea Jubilei na ndivyo ilivyo wengi, miaka 25, miaka 50, miaka 75, miaka 100. Kwa nini 60? Kwa nini 60? Ni hekima ya busara kabisa ya mababa wetu maaskofu kwa kuona kabla hatujaenda kwenye miaka 75 tukiwa tulishasherekea miaka 50 ya jubilei ya jimbo letu la Arusha, ni vizuri sasa tumetoka kule 10 katika maana ya 50 mpaka 60 sasa, na mbele yetu kuna hiyo 15 ili tufikie 75. Ni vizuri tulipo tujitathmini tulikotoka, tulipo na tunakoelekea. Je, ile imani ambayo Kristu alituletea bado tunayo? Na kama tunayo, tunamtukuza Mungu. Kama imetetereka, nini tufanye? Tuiamshe. Na kama imekufa pia, nini tufanye? Tuiamshe. Amina. Kwa hiyo tunakoelekea ni miaka 75 ya jimbo, tumetoka 50. Hebu hapa katikati tujitathmini kwanza. Tunajitathmini vipi? Ndio maana hivyo viashiria vya imani yetu, neno la Mungu, mshumaa na msalaba, ili vitusaidie vitakapoingia kwenye nyumba zetu. Jitathmini binafsi, jitathmini kama familia, jitathmini kama jumuiya, jitathmini kama kanda, tujitathmini kama kigango, tujitathmini kama parokia na tujitathmini kama jimbo. Tuko vipi kiimani? Amina. Ndio maana hiyo, maana wengine wanajiuliza kwa nini? Kuna hapana, ni busara ya maaskofu wetu kwamba tujitathmini. Na katika kujitathmini tujijue pia kinagaubaga, hivi tuko wangapi? Kuna Wakatoliki wangapi? Wangapi wamefunga ndoa? Wangapi wana ubatizo tu? Wangapi ni komunyo? Wangapi kipaimara? Na wangapi sufuria? Ah, sio sufuria, nini tena inaitwa? Na wangapi suria? Ni katika kujitathmini ili tutakapofika mwaka 75, hakuna tena mambo ya wasiobatizwa, hawana komunyo, hawana kipaimara, watu ambao umri wao ulishafikia hivyo, hapana. Walio ambao hawajafunga ndoa, hapana. Kwa hiyo tukiwa hapa katikati kwanza, hembu tujitathmini kiimani, na imani hii idumishe umoja kati yetu. Hebu tuwashangilie maaskofu wetu sana. Ni busara ya kichungaji kwa wazee wetu. Hebu sema busara ya kichungaji ya wazee wetu. Tujue tulikotoka, tulipo na tunakoelekea. Amina. Na ndio maana kauli mbiu ikaja, imani na umoja vifanye nini? Vitawale. Muulize mwenzako, kuna umoja kwenye familia? Ongea na jirani yako, muulize. Muulize, mna umoja ninyi? Mnapanga pamoja na baba maendeleo? Mnapanga pamoja kusomesha watoto? Mnapanga pamoja? Mnapanga pamoja? Mnapanga au nakurupuka tu au ni mfumo dume? Mnajiandaaje? Imani hiyo inakolezwa vipi? Muulize, mnasali pamoja jioni? Muulize. Maliti naona amekaa karibu pale na Makoi. Muulize. Muulize kule nyumbani na mama Catherine pale. Muulize.
Muulize, muulize, muulize. Ndugu yangu Victor kule, uliza sala pale. Muulize, mnasali pamoja nyumbani? Amina. Ndio hiyo ndugu zangu. Kwa hiyo tutakapotembeza viashiria hivi vitatu, neno la Mungu, msalaba wa wokovu wetu, na tutakapotembeza pamoja na mshumaa, lengo ni hilo, imani na umoja vifanye nini? Vitawale. Tusali pamoja. Mlisikia katika utangulizi wa Baba Sawero pale, ambaye ndiye pia mwenyekiti wetu wa UMAWATA, na tukampa heshima hii ya kutuongozea misa kwa sababu ndio wametukabidhi viashiria hivi paroko wa kule Sinodi, kwamba tunatarajia tudumishe umoja. Amina.